Mr. President of bottom up, Mr. President of promise after promise, Mr. President ya fund ya Hustler Fund, Mr. President of Ruto Fuliza. Sisi hatukuli maombi, sisi hatutaki maombi. Sawa, maombi pelekea watu wa Mount Kenya. Hao ndio wako na pastor wengi fake, hao ndio wako na kanisa nyingi fake, hao ndio wako na bishop wengi fake, hao ndio wameweka mambo ya kanisa kama biashara kwao. Watu maombi pelekee watu Mount Kenya. Mount Kenya wamechukua maombi, wamechukua makanisa kama biashara, maombi zao kama biashara. Hao ndio kuna mapasta kibao Kenya hii, hao ndio makanisa kibao, hao ndio kuna bishop kibao. Kwa sababu gani? Wamechukua Kristo kama biashara, wamechukua Kristo kama kinga au kanga, wanazizuia nao kufanya biashara. Wapeleke Mount Kenya maombi. Unataka kuombea maombi ya Good Friday, ukitaka kufanya maombi ya Eastern, ukitaka kuombea maoni ya siku Yesu umezaliwa, ukitaka kuombea maombi siku Yesu narudi, ukitaka kuombea siku Yesu naoa, ukitaka kuombea siku Yesu anakuwa na watoto, ukitaka kuombea siku Yesu naenda kufanya harusi, ukitaka kuombea siku Yesu nafanya divorce, waombe, pelekea hao maombi. Sisi hatukuli maombi wala hatutaki maombi. Sisi tunataka promise ambao uliwekea Kenya. Sisi tunataka funds ambao uliwekea Kenya. Sisi tunataka mama mboga aweke kwa ofisi, hajawekwa kwa ofisi mpaka leo. Sisi tunataka mtu wa bodaboda aweke kwa ofisi, hajawekwa ofisi mpaka leo. Sisi tunataka watu wa kiosk waongezee pesa wanunue kiosk yao ikuwe juu. Hiyo ndio tunataka. Sisi tunataka unga irudi chini 100. Sisi tunataka mafuta irudi chini. Sisi hatukuli mbolea. Sisi tunakula samaki na samaki hakulangi mbolea. Maombi pelekee watu wa Mount Kenya. Hao ndio maombi, hao ndio nafanya biashara na maombi, hao ndio nakuwa wadosi na maombi. Kwa sababu gani? Mapasta wengi wakora ya kulipa sadaka, ya kulipa fungo ya 10, ya kulipa 310, ya kupanda mbegu ni hao. Peleke Mount Kenya, hao ndio napenda mbegu, saa yote sote mpanda mbegu, saa yote tupanda. Kila Mount Kenya, kila kona mtu ni pastor. Kila Mount Kenya, kila kona, kila mtu kuna church. Wapelekea maombi, hao ndio nakula maombi. Sisi hatukuli maombi, hatutaki maombi. Sikiza maombi yake sasa ya leo. Maombi yake ya leo, sisi hatukuli maombi. Tunakuomba. Kuna Waislamu, hatukuli maombi ya Wakristo. Kuna Legio Maria, hakuli maombi ya Catholic. Kuna Anglican, hakuli maombi ya Legio Maria. Kuna Wakorino, hakuli maombi ya Catholic. Kuna SDA, hakuli maombi ya Anglican. Kuna Roho Mtakatifu, hakuli maombi ya Muslim. Na kuna Muslim, hakuli maombi ya Kristo. So sisi maombi hatutaki. Peleke Mount Kenya maombi. Hata ukitaka kuenda jenga kanisa 10,000, enda jenga huko. Hata ukitaka kushinda Eastern huko ukifanya maombi, fanya maombi. Na siasa pia, sahii you are the president. Zile promise uliwekea watu, watu hawajasahau. Usituambie pesa kuna na wewe una travel kila siku. Usiambie pesa kuna na umebeba maminister, umebeba ma PS, umebeba kina nani 100, unaenda nao Ghana. Nchi ambayo unatoshana na Narok County, unaenda na watu 100. Hiyo ni budget ya Kenya. Una travel kila nchi, kama si Uganda ni Amerika, kama si Amerika ni Japan, kama si Japan ni Germany, kama si Germany ni Morocco, kama si Morocco whatever unataka kwenda. Una travel, una travel na tuletii kitu. Kazi yako ni president showing off. President hakuna kitu ameingia afanya tangu aingie kwa serikali mwezi 8. Ni kitu gani Wakenya wanaweza vumilia hii president imefanya kama si kampuni? Kila kitu ni maombi, maombi. Mvua ikikosekana maombi, chakula ikikosekana maombi, kazi ikikosekana maombi. Hatukuli maombi, maombi pelekea watu Mount Kenya. Hao ndio kuna Pastor Bonoko, hao ndio na Pastor Biashara, hao ndio Pastor Panda Mbegu, wapelekee maombi. Sawa, hatukuli maombi. Tangu ingie ni hizo tu. Halafu kitu ya pili, tangu ingie Raila handshake, Raila handshake, Raila mkate nusu, Raila hakuna handshake, Raila hakuna mkate ya nusu. Wewe usifanye kazi yako. Kwani unaongea kama opposition? Mbona unaongea kama mtu si president?
Kama hutaki handshake, unataka handshake, it's none of our business. Our business tunataka unga bei imerudi chini. Our business tunataka watu wako na biashara. Our business tunataka watu wako na pesa. Our business tunataka kuona watu naishi maisha nafaa. Kila siku ni Raila. Ukienda kufungua kanisa ni Raila. Ukienda kutafuta kufungua budget project ya serikali ni Raila. Handshake. Hao wanataka handshake. Una campaign au unafanya kazi? Leo ulikuwa sijui Nyandarua, sijui ulikuwa Mount Kenya huko. Eastern ikifika ni Raila. We na gachetha yako ni Raila. We na watu wako Raila. Like.